Sio kutuma ujumbe kwa Geita Gold, lakini ni kutuma ujumbe kwa kila mpinzani. Kama kuna baki mechi saba, mechi saba zote tunaamini kama zitakuwa muhimu, na ndio maana kila mtu yuko concentrated kwa kufanya chenye kinatakiwa kwa kusema Yanga ifikie ma objective zenye wamejiwekea. Lakini pia na yeye alikuwa na wamisa akasema aje wasalimie leo.
Asante Mwalimu Cedric kwa kuzungumza kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold. Sasa ni nafasi ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kuzungumzia mchezo huo. Karibu Fiston. Na mbele ni mchezaji Fiston Kalala Mayele kwa niaba ya wachezaji wenzake kwa mbele ya waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC kuzungumzia mchezo dhidi ya Geita Gold. Fiston, ni kitu gani ambacho kesho utakwenda kukifanya pamoja na wachezaji wenzako ili kuleta hamasa kuzidi kuendelea na mchezo huo pamoja na wapenzi wa soka wote Tanzania pia na fans wa Young Africans Sports Club?
Asante sana na nawashukuru. Leo kwa mara ya kwanza nimekuja conference press na nawashukuru. Maandalizi nadhani hatujapata muda mrefu wa kujiandaa vizuri mechi ya kesho kutokana na mechi ya Bamako, na nadhani upande wa sisi wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tuna malengo ambayo tunataka tufikie mwisho wa malengo yetu, na hii mechi saba imebaki ni nadhani ni mechi ngumu, na kuanzia mechi ya kesho muda tukikutana na Geita inakuwa mechi ngumu na tunafahamu hilo, na kwa hiyo tumejiandaa vizuri, twende tukapambana kesho na pamoja na wenzangu tupate pointi tatu muhimu sana kesho.
Swali kwa Fiston, yuko mbele kwa niaba ya wachezaji wengine. Karibu.
Okay, bila shaka mnautamani mchezo huu mpate alama tatu muhimu, lakini kuna vita mbili hapo. Kuna vita ya ubingwa, lakini pia Golden Boot, kiatu bora. Mpaka sasa ukiwa unaongoza kwa kufunga.
Muhimu sana ni malengo ya timu kwa sababu tunataka tuchukue tena ubingwa msimu huu. Mfungaji bora mimi binafsi na mimi nitaendelea kupambania, na bado mechi saba, na pamoja na wenzangu watanisaidia na mimi nitaendelea kupambania ile kiato, na Mwenyezi Mungu akipenda atakichukua.
Swali?
Yeah, kiukweli kwa sababu nimeitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza, timu ya wakubwa, nishawahi kucheza CHAN, lakini ni kwa mara ya kwanza nimeitwa timu ya taifa ya Kongo, na nyie mnajua wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa, ni wachezaji wakubwa, wanacheza ligi kubwa na timu kubwa tena. Kwa hiyo mi kwanza natoa shukrani kwangu kwa timu ya Yanga, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi kwa sababu wameniamini, na kwa kazi ambayo nimefanya imeonekana sehemu yote, imeonekana Kongo, na kwa hiyo nimeita timu ya taifa. Na mechi ambayo imebaki, sababu kocha anaangalia na kwa anaangalia Yanga ikicheza anaangalia, kwa hiyo na mimi naendelea kuperform vizuri, naendelea kupambania timu yangu. Kama na perform vizuri na timu ya taifa itaendelea tena vizuri.
Last question.
Na lazima kwa sababu mshambuliaji lazima ukuwe na malengo yako binafsi na rekodi. Nadhani mechi saba zimebaki, siwezi kusema kwamba tafunga magoli 15 nifikishe 30, hapana. Mimi nitaendelea kupambania timu yangu, na muhimu sana kwangu ni kuchukua tena ubingwa msimu huu. Ndio itakuwa muhimu sana kwangu kwa sababu Yanga ilifanya misimu minne hawajawahi kuchukua ubingwa. Tumekuja msimu uliopita tumepambana, tumechukua, na msimu tukichukua tena na mimi binafsi nitafurahi sana. Vitu vingine Itakuja kama zawadi.
Okay, bonus.
Na wanayanga na wanachama tunataka sapoti yao kwa sababu wanakuwa wanatupush kwa mashindano yote kimataifa na ligi. Nadhani uwepo wapo uwanjani unatupa sisi wachezaji morali ya kupambania timu yetu, na kesho wasibaki nyumbani kwa sababu kesho ni weekend, waje pale Chamazi, waje washangilie timu yao na inshallah watatetema.